Kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Tuangalie neno la Bwana, tuangalie yale ambayo Mungu anataka kunena nasi siku ya leo. Na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba hata nisipokuelewa unabaki kuwa Mungu. Amen. Inakaa ajabu kiasi, lakini ndio ukweli wa mambo. Yaani mtoto wa Mungu, mteule wa Bwana, mwana imani wa Mungu anamwambia Bwana, kwa kiasi kile nimekujua, kwa kiasi kile ninafahamu habari zako, hata nisipokuelewa sana, wewe ndiwe Mungu tu. Kunaweza kuwa na ukimya uliotarajiwa kama hivyo, ni sawa kabisa. Unaweza kushangaa sasa, humwelewi Mungu na bado utamwabudu. Ndiyo, tunamwona Thomas au Tomaso kwenye Yohana mlango wa 20. Kama utaweza kufungua pale Yohana mlango wa 20 mstari wa 27. Ni habari zile za Yesu alimeshatoka kufufuka na yuko katikati ya wanafunzi wake pale, na bado wana katika hali ya kushangaa shangaa. Sasa mstari wa 27 kwenye Yohana 20 inasema hivi, kisha au tuanzie mstari wa 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, imani iwe kwenu. Kisha akamwambia Thomas au Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tena Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeona au umeniona umesadiki. Narudia tena mstari wa 29. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Yaani wewe Thomas, imani yako imejengeka ikawa thabiti sana kwa sababu umeniona. Sasa hapo ndio unasema kwamba sasa ninaamini. Lugha ya mtaani ya duniani inasema seeing is believing. Hiyo ni lugha ya wanadamu, lakini kwa Mungu ni tofauti. Anamwambia Thomas, wewe unavyosema hivyo ya kwamba Bwana wangu Mungu wangu, unasema hivyo tu kwa sababu umeniona, katia kidole ubavuni, ukatia kidole kwenye mkono, sasa umepata ujasiri wa kusema hakika huyu ndiye. Lakini sikupongezi sana kwa hilo, ninakwambia wanaheri wale ambao wakiletewa habari tu za Mungu wanazipokea na wanasonga mbele. Wameona hawajaona, lakini wanasonga mbele. Fungua nami kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Tuanzie mstari wa 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 5. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, aliyetupa arabuni ya nini? Ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani. Mstari wa 7, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, Twajitahidi kumpendeza yeye. Hapo tena inazungumza maneno yanayolingana na kile alichoambiwa Thomas, ya kwamba wewe umepata ujasiri wa imani kwa kuwa umeona, lakini wanaheri wanaoamini bila kuona. Sasa hapa mstari wa 7 unasema maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. So sio katika masuala ya ufalme wa Mungu huwezi weka kanuni hiyo ya kwamba seeing is believing. Once you see, that's no longer faith. Unaona. Lakini kuamini ni kwamba umepata habari na pasipo kutafuta uthibitisho wowote ukazikubali ya kwamba ndizo za kweli. Wengi wetu hapa tumeokoka, tumeletewa Injili, tumesikia Injili, tukamwamini Kristo Yesu. Kuna wale wapata neema ya kukutana nao katika maono, wakatokewa na Yesu, akamwambia mimi ni Yesu, akajionyesha pale, anang'aa, sura yake haiangaliki, na vitu vingi ambavyo huwa vinaelezewa na mtu anayeona Yesu katika maono. Sio wote waliopata neema hiyo ya kusema nishawahi kuona Yesu uso kwa uso, ya kwamba nilichukuliwa katika roho nikapelekwa mbinguni nikamwona katika kiti cha enzi, nimemuona kabisa. Waliopata neema hiyo wabarikiwe, lakini wengi wako katika imani ya Kristo Yesu hawajakutana naye, na hao maandiko yanasema wamebarikiwa, kwa sababu hiyo ndio staff yenyewe. For we walk by faith and not by sight. Tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Usitafute kuona kwanza, lakini amini, usonge mbele, kwa sababu ndivyo inavyofaa. Sasa ndio pale kichwa cha ujumbe huu nikasema, hata nisipokuelewa unabaki kuwa Mungu. Hata nisipothibitisha ni kweli ni wewe, hata nisipoweka mkono wangu kwa alama, mimi anitosha. Ninaamini alichokisema Yesu kuhusu kufufuka kwake ni kweli. Unajua, hali ya kutafuta sitakubali mpaka niweke alama, ina maana una shaka na alichokisema. Kinachokufanya wewe kusonga mbele ni maneno aliyozungumza Mungu. Ukishayapokea na kuyakubali ndani ya moyo wako, huhitaji kutafuta tafuta. Huhitaji kuzunguka kila mahali ukitafuta kama kuna mwanamume kama Yesu. Kama wanavyoimba, nimezunguka kila mahali, nimeenda ng'ambo, nimeenda kwingine, lakini sikupata mwanamume kama Yesu. Japokuwa wengine huwa wanatudanganya, hawajatoka hata kwenye Taita Taveta hii, lakini wanasema nimetembea ulimwengu mzima, lakini sijampata mwanamume kama Yesu. Are you sure ulikuwa unatafuta kama hiyo? Sasa sihitaji kutafuta hiyo, ninaye tayari na namjua. Sihitaji kutangatanga nikatafute tafute. What am I trying to prove? Hapana, inanitosha. Habari za Yesu zinanitosha ya kwamba ndiye Mungu. Sihitaji kuweka kidole kwenye mkono wake na ubavu wake. Hapana, mimi ni heri nimekubali. Yaani nikaambiwa kwamba unajua Yesu ameshatoka kaburini, amefufuka. Sihitaji kukimbia nikaangalie. Hapana, alisema itakuwa hivyo na ninakubali na ninasonga mbele, kwa sababu yeye ni mwaminifu, alichokiahidi anakitimiza. Sasa huhitaji kuchakura chakura na kuwekwa kwenye vikao, unawekwa kwenye mihadhara wa dini zile zingine, mkae hapa na wewe hapa, Wakristo na sisi wengine, tuone nani aliye Mungu, tuangalie Biblia, tuangalie kitabu kingine, twende tuone nani wa kweli. Sihitaji hiyo, nimeshamjua Kristo Yesu ni nani, ukweli wa mambo, nasonga mbele. Sihitaji kumfananisha na vitabu vingine, tulinganishe, tutafute ukweli. Hapana, niliujua kitambo, mimi niko safarini. Kwa hiyo sihitaji uchanganuzi wa watu wengi wanionyeshe, wanilinganishie mambo ili niweze kutokea na jibu la kusema sasa Yesu ni Mungu. Hapana, sihitaji uchunguzi wowote. Haleluya! Ufahamu wa Yesu nilionao, ufahamu wa Yesu ambao unastahili kuwa nao, hauhitaji kuundiwa tume ya uchunguzi. Watu wanaingia katika uchunguzi mwingi, wanataka kuona. Katika kipindi hiki nilikuwa naona watu wengine wanang'ang'ana na kung'ang'ana sana na kutafuta habari za Yesu.
Kutoka miaka 12 mpaka miaka 30 na hiyo alikuwa anafanya nini? Maana tunamsikia hekaluni pale akiwa na miaka 12, na hapo baada ya hapo hatumsikii miaka 15, miaka 17, miaka 18 anapobalee, anapogeuka grown up kulingana na sheria ya Kenya 21, 22. Hizi enzi hizi wanang'ang'ana kuweka akili yao kuchakura. Lazima Yesu aliishi katika maisha ya ujana kama wa kawaida, lazima alitaniwa na mademu, lazima hivi, lazima alioa akaacha. Lazima ujana ulimsumbua. Unaingiza akili yako kusumbua. Na we Biblia imekuambia kuhusu habari za ukombozi alioleta Yesu. And then you waste your time kuingia katika hiyo. Na kweli, by the way, hivi Yesu kutoka 12 miaka 12 mpaka 33, mbona hatujaambiwa? Hapana, tutatia akili zetu tuchunguze, tuone. Unachunguza nini? Cha muhimu ni ukombozi tulioletewa. Na kama angekuwa amemesi katika ujana wake huo wa miaka 15, 18, 20, asingelituletea ukombozi. Lakini safari ilienda, na Mungu anaangalia cha msingi kinachokufaa wewe ni gani? Ni kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alikuja ndio, umeamini ndio, upate nini? Uzima. Songa mbele. Habari zile zingine zisizokusaidia za watu walioharibika akili wakibuni mambo yao mpaka wanaanza kusema Yesu alikuwa ameoa, wanatafuta wengine, wanaunda tume ya kumtafutia Yesu haki, ya kwamba Yesu alihukumiwa bila hatia. Sasa tunataka tuunde jopo la kuchunguza ili haki yake ipatikane. Utamshikia Yesu mabango, haki yetu mpaka saa ngapi? Huyo yuko katika kiti cha enzi cha Baba anatawala sasa hivi, hana shughuli hiyo. Kilichomtendekea alikukujia yeye mwenyewe, alikuwa amechagua ifanyike hivyo. Huhitaji wewe kumtafutia haki wako ambao wamejitwika jukumu hilo. Yesu anakaa mbinguni anasema, angalia watu walioharibika akili yao, mimi ndio nitakayewaokoa, mimi ndio nitakayewapigania, wao ndio watakayeniletea haki. Kati ya mimi na wao atakayeletea haki mwenzake ni nani? Wewe ni binadamu tu, badala uende msalabani. Andiko anasema basi tukaribie kiti cha neema cha Mungu ili tu kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema za kutusaidia wakati wa mahitaji. Wewe una mahitaji tele, dhambi zimekulemea, badala uende mbele ya kiti cha neema upate rehema, unang'ang'ana na jopo ya kusema hapana, Yesu alidhulumiwa, lazima hatuweze kukubali iende hivyo. Hapana, waliomsulubisha bila, kwa nini iende hivyo? Tumethibitisha hakutenda dhambi kabisa, lazima haki ipatikane. Utakapoipata hiyo haki utamkabidhi akiwa wapi? Maana unamtafutia mtu haki ili umtoe gerezani. Jamani, tumechunguza na tumeona kumbe ulifungwa na huko umekosea. Sasa tumefaulu hii kesi na imeonekana uko sawa toka gerezani. Hayuko karibu, hayuko kaburini tena, alifufuka. Yeye anabembea katika utukufu, anafanya shughuli za ukombozi. We mwanadamu tu hapa, kitu akieleweki kidogo tu, unachezea kwenye makucha ya Mungu huko, unajifanya mkubwa, unaweza kutafutia Mungu haki. Kama maandiko yanasema kwamba mbingu ni kiti chake cha enzi na mbinguni ni mahali pa miguu, hapa duniani ni mahali pa kuwekea miguu yake. Ina maana wewe unatembea pale kwenye visigino kama sisimizi tu. Yaani pale angalia jinsi alivyo mkubwa, hiyo mbingu mahali ilipo na dunia mahali ilipo, amekaa kule, miguu inafika huko. Wewe ukoje hapo? Unatembea tembea pale chini ya visigino, unapotelea potelea kwenye vidole vya miguu vya Mungu hapo. Sisimizi mdogo sana, leo unajitia kwamba mimi huyu Yesu siwezi kukubali iende hivyo. Amekwambia anapigania hiyo haki. Alikwambia Yesu amenyanyaswa. Yesu hakunyanyaswa mahali. Yeye mwenyewe anasema kwamba niliutoa uhai wangu wala hakuna mtu wa kuninyang'anya. Mimi mwenyewe niliupeana uhai wangu, akautoa tena, maana ni Mungu. Haleluya. Sasa mambo ya Mungu ni mengi. Mambo ya Mungu ni mengi sana. We binadamu mdogo sana, jihusishe na kitakachokusaidia. Shika imani usonge mbele, achana vitu visivyokusaidia. Inataka tu kukuharibia safari yako, ikiweka katika mambo mengi, ili usije ukashughulika na kile kinakuletea uzima, ushughulike usifike ya kwamba huyu ndio yule aliyeunda tume ya kufuatilia ile kesi ya Yesu. Hebu fungua pale kwenye kitabu cha Isaya 40. Isaya 40 mlango wa 28.
Usome pale kitu kizuri ndio ujue ni kwa nini kichwa cha ujumbe kinasema hata nisipokuelewa unabaki kuwa Mungu. Na wakati unapofungua hiyo ukumbuke wale ndugu zetu tumetajiwa asubuhi katika Bible study, wale waliotupwa kwa moto. Amen. Kabla ya kutupwa kuna kitu walikisema. Unajua kuna vitu ambavyo tunamuwaza Mungu kwa akili zetu na tunamaliza tunajazia and then tunatarajia viende kama tunavyowaza sisi. Lakini tusome hiyo Isaya 40 mstari wa 28. Verse tunaweza kuanza 27. Nafikiri tumefika pale kwa sababu niliona nyinyi ni hatari kwa ufunguzi wa Biblia. Na inanipa mimi kusema I'm proud of you. Sio unaambiwa andiko moja wakati neno likianza unakuja lipata wakati mhubiri anashuka madhabahuni. Umeng'ang'ana nalo ni shara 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 mpaka hata amemaliza huku hujasikia amesema nini. Maana yake uko busy. Kutoka uambie kitabu cha Mwanzo uko huko wa Korintho unang'ang'ana. Lakini namshukuru Mungu sio nyinyi. Isaya chapter 40 verse 27. Mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempitia Mungu wangu asiniangalie ama asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatafanya nini? Hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sasa yuko bwana mmoja hapa ambaye alikuwa anatatizika kama vile wewe unavyotatizika au vile wewe na mimi tunaweza kutatizika tukijiuliza maswali mengi wakati ambapo unamtarajia Mungu katika namna fulani na kuna vile hatokei unavyofikiria wewe. Haleluya. Mara nyingi imekutokea wewe, imenitokea mimi, imetokea watu wote walio katika safari. There comes a time ambayo unamuita Mungu katika jambo fulani na unatarajia atokee vile unavyotarajia, lakini hatokei kama unavyoona wewe, na asipotokea kama unavyoona wewe unajawa na maswali, mbona, mbona, mbona. Sasa kuna mbona hapo, kuna mbona hapo. Mnaiona hiyo mbona kwenye mstari wa 27? Hiyo mbona. Mbona unasema Yakobo, mbona umenena? Mungu anamshangaa. Israeli, ati njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempitia Mungu wangu asiangalie. Sikia anachokisema ya kwamba yani hukumu yangu imempitia Mungu hata asiione. Yani ni kama kusema faili yangu, swala langu, hoja yangu niliipeleka mezani pa Mungu, lakini ilimpita Mungu bila kuangalia, ili slip, ilipita. Ni kama vile unafungua kurasa alafu zinapita kurasa mbili, au unahesabu noti, umepewa noti 10 lakini ukapata 9 kwa sababu zilipita zingine mbili, kuna moja huku notice. Sasa faili umepeleka kwa Mungu, lakini wakati wa kuzipitia, kumbe akisukuma faili amesukuma na yangu bila kuiangalia, kwa hivyo ikampitia. Huyo ni mwanadamu. So huyo anayelalamika asema ni kama kuna vile hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Hukumu yangu imempita Mungu asiangalie. Kwa bahati mbaya tu, ambapo utashukuru Mungu kwa mezani kwa Mungu huwa hakuna bahati mbaya. Ameangalia kila kitu, naye si msahaulifu. Siku moja aje akuombe radhi wewe, aseme I'm sorry, kumbe hii faili ilifikaga, lakini kumbe nilipitisha kibahati mbaya bila kujua. Hakuna hiyo mbele za Mungu. He is perfect. Na anytime unapopeleka swala lako kwa Mungu, yeye hawezi kulisahau. Sasa yuko mmoja hapa ambaye ana madai ya sampuli hii kama ya kwako. Anaona inaonekana kutoka nianze kuombea swala hili, Mungu amekuwa busy, Na kuna uwezekano imempita Mungu bila kuangalia, labda imempata akiwa anaangalia kando, na kwa hiyo hakuangalia. Lakini akirudia tena, sisi binadamu ndio tunaweza kuwa na hali ya kusema jaribu kurudia mara ya pili, nimekupa 1000 sio 900, rudia tena. Alafu unaanza tena, haya basi nataka twende mmoja mmoja basi, sawa eh? Haya, moja mbili, sio ile kuhesabu mmoja mmoja. Ukihesabu kweli unapata kumbe noti ziko 10, kweli ni 1000, sorry. Basi inaonekana nilipitisha mbili kimakusudi, imenipitia hiyo noti ya 10 imefanya kunipita, I'm sorry. Sasa Mungu hana design hizo. Kwa hiyo alipokuja huyu katika malalamishi haya, alianza kuwaza katika akili yake, kweli Mungu husikia maombi, kweli Mungu anajibu, na maombi yangu yalifikaga mezani kwake, na nilitarajia afanye hukumu kama hakimu sawasawa, lakini imechelewa, inaonekana imempita Mungu hukumu yangu. Alafu verse 28 inamjibu mtu huyu, inamwambia, je, wewe hukujua? Ndugu yangu, wewe hukujua? Inakuuliza unaposema hivyo inaonekana hujui. Inakupasa kujua ifuatayo. Wewe hukujua, hukusikia. Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki, hazimii. Binadamu anaweza kuchoka akasinzia saa ile unamuomba. Inaonekana ulikuja wakati niko so tired, hata siku akili yangu haikuunganisha. Ulikuja time mbaya wakati I was so tired, kwa hiyo hata sikusikia kile unasema. Huyo ni mwanadamu. Umeleta kesi yako ya muhimu kabisa, lakini umeipelekea mtu at the wrong time ambapo hawezi kuconcentrate. Kwa hiyo usingizi unamzidi, anasinzia kwa sababu ya uchovu, kama wanavyosinzia wengine sasa hivi. Yaani inakuwa kwamba uchovu wa jana kwa sababu ya kupanda kwingi na kulala kuchelewa kwa sababu ya hapa na pale, uchovu umekuzidi. Kwa hiyo ukikaa tu unaanza kusinzia. Alafu neno la Bwana kama hili la muhimu linakupita pasipo kupata pointi ya muhimu, kwa sababu ni wakati wa kilimo na uchovu ni mwingi. Hata makucha hayajatakata vizuri kwa sababu ya udongo wa jana, inaeleweka. Ni wakati wa kilimo, hukuoga vizuri sana hivyo, na unampenda Mungu, ukaharakisha haraka haraka, ukitoa makucha ya miguu viatuni, tunaona na yangekatwa haya, lakini muda uko wapi? Sawa, inaeleweka. Lakini Mungu ana design hizo ya kwamba achoke kiasi cha kukwambia ni ulikuja time mbaya ambapo nimechoka. Tunaambiwa hazimii wala hachoki. Sasa usijue, usione ya kwamba, usianze kumtafutia Mungu ni kwa nini hajatenda vile unavyofikiria. Hiyo ni kawaida ya binadamu wote. Wakati umepeleka swala mbele za Mungu, unalipeleka na matarajio. Ukiona hapa sasa, mnaona Mungu atanifanyia hivi, nina njaa kwangu, sina kitu, na nimemuomba Mungu. Sasa nimeingia katika maombi ya kufunga na ninaomba, sina kitu kabisa. Natarajia by the time nafungua jioni, nikisema amen, nisikie mtu amebisha mlangoni, amekuja na kikapu, pata tumwa mtu na chondo, tayari unajiamulia. Kwa sababu ulisikia ushuhuda wa ndugu fulani aliyoshuhudia kwamba nilikuwa hivi, lakini mtu akagonga na kuangalia kwenye chondo, ameleta kila kitu nilichokuwa nahitaji. Nilikuwa namuomba kidogo, nikasikia ujumbe kwenye M-Pesa, kuangalia ile ile school fees nilikuwa nahitaji 20,000, amenitumia huyo mpendwa 20, Mungu amejibu. Sasa wewe ukaiapply kwako, ukachukua mawazo ya Mungu ya kwamba akili yake huwa iko hivyo, ya kwamba ukiomba utaona ujumbe kwa M-Pesa, ukiomba patabisha mtu mlangoni kwako. Yani akili ya Mungu unataka kuichukua na kusema sasa ninaelewa kabisa vile huwa ana operate. Kwa hiyo nikiomba Atajibu kwa njia hii. Ndipo pale akili yako na ya Mungu zinahitilafiana. Yake haichunguziki kama unavyoona, yake haichunguziki, na yeye ndio amesema hivyo, akili yake haichunguziki. Kwa hiyo using'ang'ane kuichunguza, useme kwamba nataka nikae chini nimchunguze mpaka nifahamu. Hiyo unaweza kufanya hiyo katika uchumba wako kama utafaulu, lakini na kuna dada mmoja, kuna ndugu mmoja ambaye anakaa kunielekea elekea hivi ni kama ana mpango anioe, lakini sasa kabla sijamkubali nimeshauriwa nimchunguze kwanza kabla sijamwambia ndio. Ameniuliza, nikamwambia nipe muda, mkaachana. Umerudi huku unaomba, huku unachunguza, kwao kuna kaaje, wazazi wake ni wachawi, yeye ametoka kwenye background gani? Unachunguza, unauliza mchungaji wake, unauliza marafiki, unakutana na watu wanakuuliza uliza maswali maswali na hawasemi ni kwa nini wanakuuliza hiyo. Unamjua dada fulani? Anamjua. Unamjua vizuri? Ndio. Unamjua vizuri kabisa? Mbona unauliza sana? Hapana. Kumbe katika uchunguzi unamjua vizuri, ameokoka tangu lini? Yuko serious, ameokoka kweli, anampenda Mungu. Kwao wazazi wao, unachunguza hiyo. Yaani unataka tu kujisatisfy mwenyewe, yaani unataka tu sasa nichunguze mpaka uambiwe ndio, upige tiki, ndio hana neno huyo, ndio. Unachunguza, unachunguza. Ukishachunguza tiki zako zote kulingana na uchunguzi wako, kila mahali hakuna mahali uliambiwa huyo, hapana. Kila mahali uliambiwa huyo, huyo ana Uchunguzi wako unapiga tiki, unapiga tiki, unapiga tiki. Sasa unasema sasa tutakapokutana tena nitamwambia niko sawa. Uchunguzi wako. Na ndugu vile vile na anachunguza. Namuona huyu dada anakaa mzuri, lakini nafanya uchunguzi wangu, simwambii kwanza. Huko kanisani kumbe unaandamwa, kuna ndugu pale nyuma anaandama, anafuatilia. Unajibu vipi watu? Ukikasirika unakaje? Ukikemewa na mchungaji una behave namna gani? Unatupa mikono. Ni uchunguzi wa kibinadamu. Mimi sijasema watu wao wanafanya hivyo. Usije ukasema mchungaji wetu alitufundisha jinsi ya kuchunguza. Wewe. Na anayechunguzwa anajua anachunguzwa, kwa hiyo anaficha makucha yake. Huyaoni ng'o. Hapatikanagi kwa maombi, lakini kutoka siku ulipomtamkia amenyorosha njia zake wima. Ndio washamwambia hivi ndio ninavyofikiria to spend the rest of my life na wewe. Imemtamkia hivyo, anamwambia basi wacha nikaombe, nipe muda. Naye katika hali ya kuchunguza, naye asema sasa hapa ni kufagia na kufunika vitu kabisa kabisa. Kila akitembea anakuta kuko sawa, bora asiguse hii carpet, akinyanyua ataona vitu, lakini nashukuru hatafika huko. Sasa hii kitu isiwahi onekana, tabia zake chini ya carpet nafunika pale. Unajua mafundi ni wazuri ambao wanakupigia vanish juu, vanish napigwa, unaona meza nzuri, lakini ukichungulia chini unaona kuna mahali pamepasuka, kuna note, lakini tena hakujapigwa hata hiyo rangi, pamefichwa. Sasa sister anajificha design hiyo, unachunguza kila akikuona umetokea amekaa vizuri, utajua. Kila akiona uko around anajitahidi asimjibu mchungaji vibaya, usije ukamshangaa. Kila akikuona uko around akiitwa na baba anasema naam, hata kama zile nyakati zingine anasema nini? Sasa anasema naam daddy, anasema hapa ndio. Uchunguzi wako. Lakini uchunguzi wako uende usikupe matunda kama utamhusisha Mungu. Maana achunguzwaye naye ni mwizi, anajua jinsi ya kuficha. Ni mbaya sana mwizi ambaye anajua jinsi maskari watakavyomuuliza na jinsi watakavyomsoma macho. Maana wanaochunguza wanajua kusoma body language, wajue huyu akiiba kama na hatia kweli anavyokaa. Naye anayechunguzwa anajua nitaangaliwa macho. Kwa hiyo naye anayeweka katika design, mnapambana vile unataka kuona macho, naye ameficha, maana anajua anachunguzwa. Sasa uchunguzi utakuzalia nini?
Hatari sana. Hatari sana kumchunguza mtu anayejua anachunguzwa. Mbaya sana. Anakuwa makini. Huyu ndugu najua yuko serious katika wokovu. Na akiona chochote ambacho kitamtatiza ataniacha. Kwa hiyo wakati huu Mungu nisaidie. Pakitangaza maombi, hata kama siombi nikae hapo. Pakitangazwa kazi ya kulima ili anione niko devoted. Nenda hata kama mikono yangu itachubuka, niko heri ichubuke. Si ni kwa muda tu, nitajikakamua. Ndiyo sasa ukishachunguza ufanye uamuzi. Sio hivyo kwa Mungu. Ukisema namchunguza Mungu kwanza, jamani, umeniletea habari za Mungu, nataka nimchunguze akili yake, nimjue ndio nimpokee. Mungu mwenyewe asema akili zake hazichunguziki. Ameshasema hapo. Tusome tena kwenye Warumi mlango wa 13. Warumi mlango wa 13. Napenda jinsi mnavyotazama, inaonekana mnashika, mnaelewa. Au niwachunguze kwanza? Msinipe kibarua hicho cha kuchunguza. Hapana, tusongeni mbele na safari ya imani. Unataka kumpa mchungaji kazi kubwa. Hutaki kuokoka tu na kunyooka. Unataka ujiweke ovyo ovyo ndani keti kanisani nikiwa nimefanya ABC, nichunguze nione kama pastor ana roho ataona. You're wasting your time. Wewe ishia Mungu ende mbinguni. Mambo ya kwapo wengine vibarua ambavyo hawajaagizwa kufanya. Utakapo utafia kwenye shida zako. Romans chapter 11. Raha iliyoje kuombeleza Bwana. Haya, Romans chapter 11 verse 33. Jinsi zilivyokuu utajiri. Tumefika hapa. Romans chapter 11 verse 33. Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya nani? Ya Mungu. Hukumu zake hazichunguziki. So don't waste your time kuchunguza hukumu za Mungu. Hazichunguziki. Aliyekuruhusu nani? Kama Mungu mwenyewe anasema, my friend, hapo ni wasting your time. Utachimba hiyo silaha yako haitatoboa huu mwamba, wewe ufiki. Lako lililoko cooperate. Tusonge mbele tu. Tulia nikusaidie. Haya, nasema hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani. Unaelewa lugha hiyo? Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina. Unasikia vile ninavyosema? Sasa unataka uisome akili ya Mungu, uisome akili ya Mungu, umuone anawaza nini, uone kesho atafanyaje. Kitabu cha Mhubiri kinasema ukiona jambo zuri, kuna vile inavyozungumza, alafu nasema jambo baya na zuri Mungu ameyaweka yote mawili hayo pamoja ili mwanadamu asiweze kupredict kesho itakuwa namna gani. Sababu akikufululizia una namna ya kuchunguza, kama vile watabiri wa hewa wanajitahidi kuchunguza. Basically tunajua Mungu ndio ameshika mvua, na sawa watabiri wa hali ya hewa nao wamejitwika jukumu la kuchunguza behavior za currents na upepo unavyotembea na unavyobeba mawimbi, unavyobeba mvua, na wakachunguza wakaona huwa inaenda hivi, baadaye ikifika muda fulani itaenda hivi, hii ndio inasababisha mvua. Mimi si msomi sana, lakini kwa neema Mungu alionipa kuliangalia jambo hilo, wameangalia behavior jinsi zilivyo, na wanaweza kustudy jinsi upepo utakavyotembea na mawimbi jinsi yatakavyotembea na vile mvua itakavyoletwa pande ile na pande ile kwa namna fulani, na wanaweza kusoma ili waweze sasa kuliweka katika mikono yao kusema ya kwamba tumechunguza na tunajua the next move ya upepo kesho na mvua itakayofanya, kwa sababu tunajua si umeenda hivi Na kwa kawaida ukienda hivi huja kwa design hii. Kwa hivyo vile umeenda, tutarajia utakuja hivi, utaleta mvua iko hivi. Wamestadi hiyo. Wamefanya kazi nzuri, pengine hiyo utabiri wao ikipata neema Mungu aikubalie iende vile wanatarajia, wamshukuru Mungu. Lakini yuko Mungu ambaye mwenye amemiliki upepo wote, amemiliki mawimbi yote, anaweza akamua, nyinyi mawimbi hapana, hamwendi hivyo. Haleluya. Fikiria kama enzi zile za Eliya, kama watu wangetabiri ya kwamba kutanyesha mvua hii, alafu amesimama mtumishi wa Mungu hapa akasema hakunyeshi mvua kwa kipindi cha miaka mitatu na nini na nusu. Kwa hiyo hapo program ya Meteorological Department au ministry imevurugwa kabisa, maana wametabiri kutakuja El Nino kama sasa. Pakitokea mtumishi mmoja ameomba Mungu na akahusisha Mungu, Mungu akaingia katika program cha El Nino kinakwisha, maana kuna Mungu aliye juu. Walitarajia kwamba jua litatoka asubuhi na litapiga masaa 12 litokomee. Siku ya Yoshua aliyehusisha Mungu likafanya nini? Likasimama. Ratiba ikaharibika. Kwa hiyo ratiba yako na akili zako zikipata matokeo uliyotarajia, Mungu ameruhusu, lakini anaweza kuamua anytime ulichokisoma kifanyike. Kuna mtumishi wangu hapa ameomba na mimi ninaheshimu sana imani. Kwa hiyo kwa ajili yake hili jua litasimama. Kwa ajili yake maji, kawaida hakuna kutembea juu ya maji, lakini mimi ni Mungu. Na tayari watu wakatembea. Ikiwa ulikuwa umetabiri ya kwamba misukosuko ya muda huu ikianza huwa haiwezi kusimama, ni hatari. Hii dhoruba ya kipindi hiki ni hatari, pasiwe na mtu atakayeingia baharini. Huwa kipindi hiki ni hatari mtu kuingia. Kipindi cha msukosuko, pengine labda kwa utaalamu wako. Anakuja Yesu katika msukosuko huo na kusema na kuwe shwari, na inatulia. Haitaki kujua kulitangazwa nini, haitaki kujua kwamba ilisemekana watu wote wakae sehemu za juu kutakuja mafuriko. Kumbe Yesu jana usiku kabla ya mafuriko anasema na kuwe shwari, alafu akanyesha mvua kawaida. Kwa nini kunatokea hivyo? Sababu tunapokoka sisi tujue tusiishie kwa akili zetu kibinadamu. Tuna akili nyingine ambayo haichunguziki. Usimalize majibu, usimalize kauli, hapana. Iko akili nyingine bado imebaki. Haleluya, haichunguziki hiyo. Kuna vile unatarajia afanye, sivyo? Lakini kumbe akili yake kuna vitu imehifadhi ambavyo haujaruhusiwa kuviangalia, lakini ni vya kwako. Ndio nikasema Bwana, hujaniruhusu nikuelewe sana. Maana yake kuna maeneo mengine ukiangalia kwenye Isaya 55 mstari wa 8 inasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zenu sio zangu. Haya, hapo napo pia Mungu ametuweka hivyo tena. Maneno haya ninayokuambia sio ya kwangu, nataka uthibitishe mwenyewe ya kwamba huwezi kumchunguza Mungu ukammaliza. Kwanza hajakuruhusu hiyo. Unapong'ang'ana kumchunguza yeye, yeye ashasema tayari utatoboa, akili yangu haichunguziki, utajua kesho nitafanya nini, utatabiria watu kesho kutakuwa, tabiri tu, lakini mimi ndo najua kesho itakuwaje. Ndio maana unasema ya kwamba kesho Mungu akipenda tutaonana tufanye ABCD, akipenda. Maana ukilitia katika mkononi mwako ukasema kesho mimi nitafanya, hujui yuko katika mikono ya mtu ambaye anaweza amua kukuzima. Mtu mmoja alitoa mfano akasema, pamekuja mtu ameshika kipepeo katika mikono yake, alafu anakuuliza, hii nikifungua mkono hiki kipepeo kitakuwa hai ama kitakuwa kimekufa? Alafu wewe unajitia mjuaji sana, na hicho kipepeo kiko kwa mikono yake. Anakuuliza, niambie wewe, nina kipepeo hapa mkononi, kiko hai ama kimekufa? Utajibu vipi?
Ukisema kiko hai, anakifinya, alafu anakuambia angalia, umekosea, kimekufa. Ukisema kimekufa, anakiachilia hai, utakuwa umekosa. Unaweza kukosa wakati wote. Unapojipata katika akili usiyoweza kuichunguza, iliyokuzidi uwezo, hatua yako ni kusubmit na kunyenyekea na kumwambia Mungu, ninakuabudu wewe, wewe unatawala, wewe ni mwenye uwezo. Ezekiel aliulizwa, mifupa hii yaweza kuishi? Alijibu vizuri Ezekiel, asema Mungu, hiyo iko kwenye akili zako, iko kwenye uwezo wako, mimi sijui unavyowaza. Anasema wewe wajua, kwa sababu uwezo huo umeshika mkononi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi mwenyewe sina, ningekuwa na hifadhi yangu ya kutoa uwezo, nikwambie kwa mujibu wa uwezo nilionao hii itaishi, maana kuna vile nitakwenda nifanye, itafanya kazi. Lakini unapopewa jukumu ambalo limepita akili yako, sasa linategemea akili ya Mungu ambayo wewe huwezi kuichunguza ukaipata. Pale unamrudishia huyo Bwana, unamwambia wajua wewe. Na kweli pale Ezekiel akawa amejibu vizuri, kwa sababu uwezo na mamlaka iko kwenye mikono ya Mungu. Na hiyo ndio maswali tunajiuliza, mbona haitokei hivi, mbona haitokei vile nafikiria. Fikiria umalize, lakini Mungu anajua anawaza nini, na ikiwa hutajua anachokiwaza, submit kwake, mwambie Baba, nitakuabudu, ya kwamba Baba umeniruhusu nijue mpaka hapa, huko kwingine sijajua. Baba, ninakuabudu wewe, sing'ang'ani na wala sikulaumu. Nitachanganyikiwa mimi katika hali ya kujaribu kuunganisha nipate kuelewa unavyowaza, lakini kumbe wewe mwenyewe Mungu umesema akili zako hazichunguziki. Hivi kumbe siwezi kujua unawaza nini kunihusu, siwezi kujua unafikiria nini, lakini ulichoniambia ni kimoja, na yajua mawazo ninayokuwazia, mabaya au mazuri? Mazuri. Hicho ninajua ya kwamba Baba huwezi kunidhuru katika yote, hata kama hutanielezea sana umepanga nini, ninachokijua mwisho wa mawazo yako hakuna madhara. Haleluya! Mwisho wa madhara yako, mwisho wa shughuli zako zote nitatoka nikiwa mzima. Baba, hujanielezea utafanyaje, lakini najua tu. Yaani mzazi wako amekupikia chakula siku zote amekupikia, na umefika, mami umepika nini? Ah, ni chakula. Chakula gani? Ah, usijali, nimepika chakula kizuri. Mama niambie chakula gani? Na unaleta fujo kabisa, na hata unaanza kulia, umepungukiwa kweli. Chakula gani? Chakula gani mami niambie? Una matatizo wewe. Huyu mzazi wako tulia, ashakwambia chakula amepika. Hata usipokielewa ni chakula gani, elewa haiwezi kuwa sumu. Wewe tulia tu, wacha ku surprise. Haleluya. Sasa wewe tulia, relax and enjoy. Wow, leo chakula kimepikwa. Kwa hiyo ile njaa naisikia itafika nini? Mwisho. Jibu Bwana, waweza ndio basi. Kwa namna gani sijui, maana akili yako hujaniruhusu nijue ulichokipika. Bwana utakuja kunisaidia? Ndiyo nitakuja. Using'ang'ane kwa njia gani? Ameshasema ya kwamba mtaniita wakati wa mateso, nami nitawaitika, nitawaokoa, nanyi mtanitukuza. Hivyo ndio umesema Mungu. Kwa njia gani? Haujaniruhusu. Haujaniruhusu niingie katika akili yako nichakure mimi niko wapi katika ubongo wako hapa? Hapana. Ukiingia kwenye ubongo wa Mungu utachanganyikiwa, maanake dunia yote na watu wote wapendwa wote wako kwenye akili ya Mungu. Haleluya. Sasa unaingia hapo kwenye akili ya Mungu, unataka kujua mimi hapa faida yangu inaweza kuwa iko wapi hapa. Unaingia, unashukuru, unakutana na watu wa Uganda wengi, kitambo watoe wote ndio karibu kuisha, ndio unaanza wa Tanzania sasa. Unafikiria, unaona sasa baada ya Tanzania nafikiri ni wa Kenya. Na ikiingia Kenya sasa Taita Taveta hapo, sasa ni Voi hapo. Ndio mimi nafikiri ndabakana. Unashukuru wa Kenya wanatoka kidogo wanaanza South Africa, umechanganyikiwa kabisa. Sasa nilikuwa nafikiri tunaingia Kenya tena wamevurugika. Ndio, kwa sababu akili ya Mungu haijaruhusiwa kuchunguzwa. Analolipanga wewe, ambia wewe tulia, nimepanga mazuri. Mahali nilipokuweka tulia.
Wacha kung'ang'ana, mimi niweke wa kwanza, mimi niweke wa kwanza. Uweke wa kwanza nani? Mwenzako anaomba ombi hilo hilo. Wala wewe umekuwa bora zaidi. Wanapenda sana watu kusema hivi. Sasa kuna wimbo unasema ya kwamba watu watakapoenda mbinguni nitakuwa wa kwanza kumlaki. Ina maana watu wengine wote unachukulia wamelala, wewe tu ndio wa kwanza kumlaki. Sasa itakuwaje? Wewe tulia, mambo ya kumlaki Yesu wa kwanza au wa pili, bora umlaki. Haleluya. Unasumbuka tu, ukimlaki wa kwanza ndio nini? Wewe bora umlaki. Watakunyakuliwa kwanza, cha msingi bora utanyakuliwa. Amen. Mwenyewe unaambia Yesu akija, wale ambao mko hai hamtatangulia nyinyi. Kwanza watafufuliwa wale kwanza wao. Sasa unang'ana kwamba nataka akishuka tu ni wa kwanza, basi kufa ndio utangulie. Wewe uko hai unataka kwa au utaratibu hauendi hivyo. Relax. Anawaza mawazo mazuri, acha ubinafsi. Acha ubinafsi. Nataka kuwa wa kwanza. Ndio nini? Ndio ili iweje? Hata mbingu ya mwenyewe unataka kuipangia? Tazama ameenda, msifadhaike mioyoni mwenu, mbinguni kwa Baba kuna makao mengi. Ameenda kwa kama ingelikuwa hivyo angelikwambia. Ameenda kuandaa makao, akiamaliza aje kuwachukua. Si ndio jamani? Alisema hivyo, aje kutuchukua ili mahali alipo sisi tuwepo. Sasa katika kupangilia anaingia nani wa kwanza, shughuli yako hiyo. Mmeshachukuliwa, mnapelekwa kwenda kuingia kwa makao, unang'ana ubinafsi huo. Nimekusumbua hapa duniani, kule nako pia ni mimi. Mimi ndio nimekuona wa kwanza. Saa ngapi? Tulie, ongeze kwenye makao. Utaingia kwenye makao mengine ambayo hayakufai kwa sababu ya purukushani zako. Kuna vitu vingine unaviomba unabidi upewe na haviko vya kwako. Hukuona wana wa Israeli wewe walivyosukuma kupewa mfalme wafanani na watu wa mataifa mengine. Walipewa hivyo hivyo, si kwamba ilikuwa mapenzi ya Mungu, lakini walikuwa ving'ang'anizi. Unajua king'ang'anizi? Unajua king'ang'anizi? Yaani mtu anang'ang'ania tu atoki hapo. Sasa uking'ang'ania sana okay, chukua. Wewe umeingia mbingu tuna kinyumba hapo tayari kimekupendeza kweli kwa sababu ya matofali ya block. Nasema hai kesi hiyo unaingia. Kumbe yako ilikuwa dhahabu huko mbele, lakini kingeregere chako umeingizwa hapo. Maana unataka kumpangia Mungu. Uko pale mbele mbele unasumbua kweli. Ni vile tu Mungu ni wa rehema na at least umefaulu kulishikilia wokovu. Lakini ahimidiwe Bwana, huku hakutakuwa na roho za usumbufu. Si ndio jamani? Huku hakutakuwa na roho za usumbufu. Alichokipanga Mungu kinaridhisha tu. Yaani uzuri wa Mungu ni kwamba anapanga mambo mazuri, anapanga vitu vizuri. Relax. Amen. Usichunguze kwa sababu uking'ang'ana hautafaulu. Haujakatazwa kuchunguza, lakini naambiwa sasa chunguza tu. Lakini ameshasema akili zako hazichunguziki. Na jinsi inavyopitisha, sikia hiyo Warumi inavyosema, hukumu zangu, mstari wa 33. Inasema 11:33 inasema jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Jinsi, yani sasa hekima anavyooperate mambo yake, alafu na maarifa yake, jinsi anavyopanga mambo yake hivi na vile yatakavyotokea, ni ipi ya kwanza na ni kwa nini, na haki yote itendeke kama vile alivyopanga yeye na maarifa yake. Alafu inasema hukumu zake hazichunguziki. Hiyo inamaanisha nini? Yaani jinsi anavyoamua ya kwamba nimehukumu hii iende hivi, haichunguziki. Wewe utamwachia usukani. Alafu inasema na mawazo yake wala njia zake hazitafutikani. Unataka kujua Mungu hivi ametumia vigezo gani mpaka akafikia uamuzi huu. Hivyo ndivyo tunakuwa kama binadamu. Unataka kujua ametumia kriteria gani, kwa nini amemuingiza ndugu Geoffrey wa kwanza, ama anaangalia walimu labda ndio wanatangulia, anaweza kula, ama pengine Wakamba ndio wametangulia. Unatafuta Geoffrey ameingia wa kwanza, ametumia vigezo gani? Labda ni mtu mrefu ndio, au pengine angalia warefu kwanza. Hapana, lakini si hata macho ameingia na ni mfupi. Unachanganyikiwa, unakaa hivi, unaona alitangulia ni Mama Rose. Kwa nini Mungu anatumia vigezo gani? Anatumia kriteria gani ndo aamue ni Mama Rose anaingia? Unaanza kusumbua akili yako, labda anatafuta watu wa brown.
Lakini mama Naomi si mweusi na pia ameingia. Unachanganyikiwa, unaacha. Unakaa unasema aliingia ni Peter. Oh, inaonekana anaanza na watoto eh. Kaka una mzee mwalimu naye pia. Sasa basi watoto. Sasa Mungu anatumia njia gani? Inakuchanganya. Yaani anavyopitisha hukumu zake kwanza iende hivi. Sio shughuli yako kujua. Kwa hiyo itakuchanganya sana kwa sababu kuna matokeo uliyaona kwa fulani unataka kuya-apply kwako kwamba yatenda hivyo. Lazima Mungu anavuruga hiyo ili unabaki wewe sasa uweze kuchunguza, na kile Mungu anataka kwako ni usubmit totally to his will. Umwambie Baba, nanyenyekea kwako, sina ujuzi wowote Baba, ninakukabidhi wewe kila kitu na uweze kuwa mkosaji. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ajabu haya. Anachokiamua huwezi kuelewa kwa nini ndio maana ya kusema wala inasema hukumu zake hazichunguziki. Kuna hukumu atakazokuwa akizipitisha. Wakati ambapo nilitaja mfano mara nyingi na iko kadhaa ambao hupenda kuitaja. Unaona, wakati ambapo wamempeleka yule mama aliyefumaniwa katika uzinzi, wao wamebeba hukumu mkononi wakijua ni mawe. Lakini akili za Kristo za Mungu hazichunguziki. Ile waliobeba kwamba itakuwa hukumu ikawa sio, ikawa kumbe ni kusamehewa. Na Yesu hakusema nimechunguza mwanamke nikaona hukufanya. Hapana, amefanya kweli, na kulingana na hukumu yenu ni apigwe mawe kwa ufahamu mdogo mlionayo nao katika Torati. Lakini akili yangu inaenda zaidi, akili yangu inawaza ukombozi, na hiyo ndio nitaiapply. Na sasa ninarudi katika mioyo yenu nyinyi katika kupitisha hukumu kwangu. Maandiko yanasema hukumu zako hazichunguziki. Ndio sasa Mungu anataka kuapply hukumu yake. Kama ulikuwa umeandaa listi yako ili hakimu huyo atakapoanza kutaja uanze kutiki. Ehe, ehe, ehe. Unajua kuna wakati watu wanaenda kwa uchaguzi, kuna wakati watu wanaenda kufanya uchaguzi. Mnatangaziwa ya kwamba tunakuja kuchagua chairman, vice wake, treasurer, secretary, na unatoka nyumbani mwako umewapanga kabisa. Umewapanga ndani ya moyo wako, sema ninajua chairman atakuwa mwalimu, vice wake atakuwa nani, secretary atakuwa, unaipanga mpaka unamaliza. Alafu unapokaa na list katika uchaguzi unakaa na list yako na you want to compare the way things will unfold wakati uchaguzi utakapofanyika, unakuwa unatiki pale. Sasa uchaguzi umepita, wakachagua Masi, ukasema ehe, vile vile nilikuwa nimesema, nilijua tu ni yeye. Unatika sema ngoja twende kwa vice, nimeshachagua, nimeweka ni Mama Rose na najua ni yeye. Uchaguzi unapigwa, sema Mama Rose, hivi ni katika roho kabisa, vile vile niliwapanga. Unapiga uchaguzi tena, tunaenda kwa sekretari, anakuwa ni Mama Mere. Nilijua tu Masila iliweka. Zikilingana unasema ye kuna siku moja tulikuwa shule, jamaa mmoja, ndugu mmoja alijiweka mpaka yeye ndio vice chairperson na akachaguliwa, na hata yeye mwenyewe katika list alikuwa amejiweka hapo hapo. Yaani kuna watu wajasiri mpaka anajichagua kabisa. Kipata neema hiyo ni vizuri. Yaani uchaguzi unafanyika na unajua mahali pa kujiweka. Mimi hapo mimi najua nitaka treasurer. Atakuwa huyu huyu, alafu treasurer Kambale ni mimi. Kalinganisha kabisa. Ikichaguliwa Kambale na kwa treasurer, sema hii kitu vile vile. Sasa sio hivyo kwa Mungu. Umekuja na listi yako ya hukumu, sema tutakapomfikisha tu atawekwa pale, tutajipanga kwa mawe, tutapiga. Yesu anakuja na kitabu chake cha hukumu na wewe unakuja na chako. Vile anaanza kuongea haielekei kama mnatumwa mawe. Nanielewa eh? Vile anaanza kuongea, anaanza mbali. Unaanza mbali na wewe umeshikilia kitabu chako. Sasa unataka kuanza kutiki. Vile vile nimejipanga. Najua vile itafanyika, najua. Umesoma akili ya nani? Ya hakimu. Lakini anaanza kuongea. Anapoanza kuongea unafikiri sasa mtatumwa mawe mwe mje mumpige huyu mama. Utafikiri ataanza na hasira, tabia hii ni mbaya.
Watu kama hawa wanastahili wapigwe kwa mawe, iwe mfano kwa wengine, na hatutasita watu kama hawa hatutawaweka. Uko hapo asema ye. Eh? Lakini atakapoanza anaanza vingine. Oh, mimi nilikuja kwa ajili ya waliopotea, na mimi nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa pale kama ulikuwa umesha kitabu chako kinaanza kuisha nguvu. Hey, ale anaelekea unakiacha, unabaki sasa, sijui kama anavyozungumza, sioni kama huyu mwanamke atapigwa mawe leo vile anavyokuja. That is what I am talking about, ya kwamba unaacha kwenda kwa Mungu ukiwa umemweka kwa list, umempa utaratibu atakaofuata. Tarajia atakavyo handle mambo ni kivyake. So you don't, usiende na njia badala, usiende ikiwa na suggestions. You don't suggest, don't go with options kwa Mungu ya kwamba bila shaka najua Mungu atatumia hizi, wacha nizibebe just in case. Hapana, atatumia vigezo vyake tofauti. Ndio nakwambia kitabu chako cha orodha ulioipanga cha kupitisha hukumu kitakudondoka wakati ambapo unasikia Yesu vile anavyoongea, anakuja tofauti kabisa. Ishaanza kukuingia moyoni, huyu ni kama hapigwi mawe, huyu ni kama atasamehewa, huyu ni kama atapendelewa, huyu ni kama atahuruma. Sasa nyote mmeketi, hamkujua mawe yataanguka kwenu, ujumbe utaanguka kwa utarajia leo tupige, lakini ujumbe ukazunguka jinsi ilivyo tofauti akili ya Mungu ikawaangukia wao, akamwambia sasa tunarudi kwenu, ambaye hana dhambi au kwanza kutupa jiwe. Sasa hii vipi tena? Mimi tena? Kwani tulikuwa tunaanza kuchunguzana hapa? Aha, basi hata mimi mwenyewe ninazo, lakini tulikuwa tupige huyu mtu sasa. Basi mawe yanaondoka, alafu anasemehewa mtu ambaye ulikuwa umetarajia atauawa. Ukirudi kwenye tukio la Stephen, unajua vizuri ya kwamba katika tanuru la moto pale Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa kwenye moto, waliingizwa, pakaja pakawa na mtu wa nne na hawakuchomeka, si ndio? Hapa Stephen anataka kupigwa mawe. Wakati anapigwa mawe, kwa nini hakutokei mtu wa pili katika mawe yale ili kwamba Stephen asipate mawe? Inaenda vingine. Kwa hiyo kama ungebeba habari ile ukasema kila wakati pakitokea jambo Mungu hutokea kwa kujiongezea pale, ingekuwa ratiba ambayo ishaeleweka na akili ya Mungu, itakuwa imeeleweka na kila mtu. Lakini ili akili ya Mungu isiyo inaweza kuchunguzika, anaendesha mambo vile wewe usivyotarajia. Kwa hiyo ikiwa alitokea kwa Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa motoni na akawa mtu wa nne na hawakuchomeka, sivyo ilivyokuwa kwa Stephen. Anapigwa mawe na anakufa kweli, na yuko na ameokoka. Kinachotokea ni kwamba anainua macho na anamuona Bwana Yesu, tofauti na kule. Bwana asifiwe. So you see, yote hiyo ni akili ya Mungu. So ukiwaza hivi, kwa fulani alifanya tofauti, kwa fulani alifanya hivi, kwa fulani unasema basi kinacho kusema unarudi kwenye sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Mapenzi yako ndio ninaruhusu, yangu nafuta, ubinafsi wangu naondoa, siwezi kukupangia utakavyofanya, siwezi kuijua next move yako. Basi Mungu, mapenzi yako ninakuachia. Amen. Unatarajia Job akiwa mcha Mungu hivyo, akiomba tu shetani anashindwa. Tunaelewa damu ya mwana kondoo, tunaelewa ulinzi wa Mungu. Kwa utimilifu ule Job aliokuwa nao, shetani asiwezi kumfikia. Lakini Mungu tena akaachia, kwa sababu akili zake hazichunguziki. Mtu kama huyu, mtu kama huyu, ndiyo imenipata, maana akili yake haichunguziki. Na mama akamuuguza. Kina mama mlio hapa, imagine sometimes unafikiria unataka kumlaumu mke wa Ayubu, lakini wakati mwingine inabidi umwelewe kwa kweli. Unauguza mtu mwenye vidonda, majipu hayo, na bila shaka yatakuwa yananuka, hata wewe unachoka. Asema ai, sasa ya hii hali haiendelei kuwa mzuri ai. Sasa umeweka, umeshikilia na utimilifu wako huu, na tunatarajia ombeni mtapewa haji.
Mungu ni mwema na mawazo mazuri, amebeba masikitiko yetu yote. Ayubu mume wangu unasikitika, masikitiko haya hayabebu kama alivyosema. Amesema Mungu na tunabeba huzuni zetu zote, unasikitika muda wote, ibada unang'ang'ana na haibebu. Kuna weli, kuna haja kweli ya kuendelea mkufuru Mungu ufe. Lakini Job akaangalia anasema, sasa awe ataniokoa kwa hivi vidonda, haniokoi, simgusi ng'o, kwa sababu hata nikimkimbia, hata nikimkufuru nife, ninajiponyaje? Ninaenda kwa usalama gani? Haleluya! Kwa hiyo sielewi ni kwa nini haji kuniokoa na shida hii, sielewi ni kwa nini haniponyi majibu haya, lakini hata nisipomuelewa atabaki kuwa Mungu. Amen. Na akashikilia hilo. Mke wangu, unachokisema ndiyo naelewa. Sasa hii hali nilionayo kweli imekubana kwa kweli, mpaka umeongea kama wale wanawake wapumbavu. Lakini elewa kitu kimoja, hivi nikisema namkufuru Mungu nife, nimejiokoaje? Ndiyo nimemtarajia hakuja, sawa. Ndiyo natarajia aniponya, hajaniponya, sawa. Ndiyo hata nimeshirikiana na marafiki wamekuja wakani, sawa. Lakini je, nikijamu na niseme akaya huyu Mungu, je, huko niendako ninaponaje? Kwa hiyo akashika hivyo, nimuelewe nisimuelewe, atabaki kuwa Mungu. Amen. Ndio ishara ya ndugu zetu waliosema Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, lakini hata asipotuokoa ijulikane kwa mfalme kwamba hatusujudii hii sanamu. Unaona hiyo? Ndiyo inatarajia kwamba tukimwomba Mungu tuko hatarini, aje atuokoe. Lakini sasa akibadilika asieleweke ya kwamba hata haji, hamna shida, kwa sababu tunalojua ni kwamba tutamkimbia twende wapi? Haleluya! Na Jumapili iliyopita tuliona walipoulizwa wale thenashara, je, na ninyi mwataka kuondoka? Akasema twende kwa nani? Hata kama wewe unatuchanganya hivi na maneno yako haya, lakini tutaenda kwa nani? Wacha tuendelee kuchanganyikiwa hapa hapa, mbona mwisho wa safari tunaona uzima wa milele. Maana huyo mzuri tunamtarajia asiyechanganya, hatumuoni na wala hayupo. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba ila kupitia kwangu. Basi Yesu, utuchanganye usituchanganye, utuachilie njaa, utuachilie mvua, bora mwisho wa safari yako tuna uzima wa milele. Maana kuna mwingine hapa anakaa kutuahidi mambo matamu, lakini mwisho anaangamia. Kwa hiyo tunabanana hapa hapa, nikuelewe nisikuelewe. Wengine walijitia kumwelewa Yesu wakaondoka zao.